Habari wasikilizaji na wafuatiliaji wa Senior Media Tanzania, ni kukaribisha katika kipindi cha dini kinachoitwa Sunday Power, kinatokea kila Jumapili katika channel yetu pendwa Senior Media Tanzania. Katika kipindi hiki tunazungumza neno la Mungu, lakini pia mambo mengi yanakuwepo katika kipindi hiki cha kufanya wewe tufuatilie, cha kufanya wewe kila Jumapili usiache kutufuatilia, usiache kuingia YouTube ukaweza kupata ujumbe wa neno la Mungu. Siku ya leo ningependa tuzungumzie katika kichwa kinachosema umuhimu wa kuishi ndani ya Kristo. Umuhimu wa kuishi ndani ya Kristo. Lakini kabla sijaendelea, ningependa tuombe. Asante Roho Mtakatifu, asante Mwamba uzima, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeweza. Tunakushukuru hata kwa chaneli yetu ambayo umeianzisha ili kila Jumapili Mungu tuweze kupata ujumbe wa neno lako. Tunaomba kwa pamoja nasi, tunaomba ukatupiganie kupitia chakula cha kiroho ambacho umetuandalia siku ya leo. Baba, kila mmoja mmoja ataisikia haya, Mungu yakaweze kutubadilisha na kutujenga katika imani. Nikiomba na kushukuru, amen. Kama mwanzo nilivyosema kwamba kichwa chetu kinahusu umuhimu wa kuishi ndani ya Kristo, lakini kabla hapo ningependa tujue kuishi ndani ya Kristo kuna maana gani. Kuishi ndani ya Kristo ni namna mtu anaweza kuyaenzi maisha yanayompendeza Mungu. Namna mtu anaweza kuyaenzi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hili ningependa tusome kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Naomba nirudie, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Tunaposema hivi tuna maana gani? Kumbe unavyomcha Bwana ndivyo unavyoishi ndani ya Kristo. Kwa hiyo ili uishi ndani ya Kristo unatakiwa umche Bwana. Lakini kwa saizi, ndugu wapendwa, wengi tumekuwa mbali na Mungu. Wengi tumekuwa tupo bize na maisha, tupo bize na majukumu, tupo bize na marafiki, tupo bize na ulimwengu, lakini swala la kuishi ndani ya Kristo tunahisi kwamba sio la kwetu sasa. Ningependa ndugu wapendwa, wafuatiliaji wa Senior Media, hebu turudi wote kwa pamoja, tuangalie namna gani tunaweza tukaishi ndani ya Kristo. Kwa nini saizi watu wamekuwa mbali na Mungu? Lakini kwa nini watu saizi wamekuwa hawataki kuishi ndani ya Kristo? Zifuatazo saizi ningependa kueleza sababu ambazo zinapelekea sisi hapa kuwa mbali na Mungu wetu. Sababu ya kwanza ni mazingira. Mazingira yamekuwa ni sababu kubwa sana ya watu kuacha kuishi ndani ya Kristo. Hii inazungumzia kwa wale ambao katika mazingira fulani watu hao walikuwa wanaishi ndani ya Kristo, walikuwa wakimuomba Mungu kila wakati, walikuwa wanaishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini pindi wanapoyaacha yale mazingira na kwenda mazingira mengine, wengi wao wamekuwa wakisahau ule Ukristo ambao walikuwa wanauishi mazingira yale, na mazingira ambayo wanayaendea yamekuwa yakiwabadilisha na kuonekana kwamba kuishi ndani ya Kristo ni anasa, kuishi ndani ya Kristo ni maisha ambayo yamepitwa na wakati. Hii ni kwa sababu gani? Hii inatufundisha nini? Kumbuka unavyotoka sehemu moja unavyoenda sehemu nyingine, kwanza ile sehemu ambayo unaiendea, kwanza ule unakutana na watu wengine, unakutana na mazingira tofauti, Unazoeana na watu wengine, lakini pia inawezekana ikawepo changamoto ya kwamba sehemu ya ibada, sehemu ya kufanyia ibada ile ambayo ulizoea mazingira yale imekuwa ni tofauti na sehemu ambayo uliopo saizi. Hiyo ni sababu ambayo inapelekea watu wengi pindi wanapoyaanza yale mazingira mapya wanamwacha Mungu au wanaanza kumwacha Mungu taratibu. Lakini hili si kwa wote, kuna wengine ambao wanapotoka mazingira fulani wanaenda mazingira mengine, wamekuwa wakimaintain ule utumishi wao, wamekuwa wakiendelea kumcha Mungu. Naweza nikasema Mungu aendelee kuwapa nguvu nyie ambao mmetoka mazingira fulani mmeenda mazingira mengine, mmeendelea kumcha Mungu, mmeendelea kumtafuta Mungu. Sababu ya pili ni marafiki. Marafiki katika maisha yetu wamekuwa kama sumaku. Yaani pale ambapo wewe unapokuwa ni mwepesi, basi marafiki wanaweza wakakuvuta ukaenda kwao, lakini pale ambapo unakuwa mzito, basi unaweza ukawavuta wewe. Marafiki wamekuwa chachu kubwa sana ya watu kuacha kuishi ndani ya Kristo. Pale ambapo wanazoeana na watu wale wengine ambao si watumishi wa Mungu, si hawamtafuti Mungu, watu wengi wamekuwa wanaacha ule utumishi ambao walikuwa nao, wanaanza kufuata yale maisha ambayo wanaishi wale watu waliokutana nao. Hii inamaanisha kwamba mtu anapoanza kuzoeana na wewe, basi wewe kama hujasimama vizuri, unaanza kuiga yale matendo ambayo anayafanya. Labda umefika sehemu au umezoeana na mtu, yeye hapendi kwenda kanisani, yeye masuala ya ibada hapendi. Hivyo ukizoeana na huyo mtu, ingawa sisemi kwamba wote ambao wanazoeana na marafiki zao kwamba wanamwacha Mungu au wanaacha kuishi ndani ya Kristo, lakini ukiangalia asilimia kubwa, wengi tunaacha kuishi ndani ya Kristo kutokana na marafiki zetu. Kwa mfano, umetoka mazingira fulani, ulikuwa na marafiki ambao mlizoeana kwamba imefika Jumapili, hey, fulani twende kanisani, fulani twende ibadani, twende kwenye maombi, lakini umeenda sehemu nyingine au katika mazingira yale yale umezoeana na mtu ambaye ye yule katika kukwambia kwamba twende kanisani, yeye anakwambia oya twende misele au twende pabu, twende kilinge. Sisemi kwamba usiende kwenye kilinge, lakini hebu angalia kwanza, jipime mwenyewe, jitafakari kwamba hata kama kuna muda ambao unatakiwa usocialize au uwe pamoja nao, lakini angalia hao watu wasiwe ni chachu ya kwamba unaachana na kumcha Mungu, unaachana kuishi katika maisha yanayompendeza Mungu. Hivyo nipende kushauri kwamba kama unaishi nao, ishi nao, lakini huku ukijua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unapaswa kuendeleza utumishi wako, unapaswa kufika sehemu. Hivyo isiyo kwamba sababu ya marafiki inakufanya wewe ushindwe kujenga uhusiano mzuri na Mungu wako. Lakini sababu ya tatu ni maisha. Yaani maisha tunayoyaishi haya haya yamekuwa ni sababu kubwa sana ya kututenganisha sisi na Mungu wetu. Kivipi? Mtu anapofikia maisha fulani, hayo maisha aidha ni mazuri au ni mabaya, aidha yana changamoto au yana mafanikio, huwa yana impact kubwa sana, yana matokeo makubwa sana katika utumishi wake na Mungu. Kwanza tunazungumzia kwa wale ambao maisha yao ni maisha ya kawaida, ni maisha ambayo yana changamoto, ni maisha ambayo kwanza yanampa ubize yeye kila wakati, inabidi afanye kazi ili ale, atafute ili ale. Huyu mtu ana changamoto kubwa sana.
Ina maana kwamba huyu mtu akiishi hayo maisha, ikatokea pale ambapo maisha yakawa magumu, maisha yakawa hayaendi, mtu huyo taratibu anaanza kukata tamaa, anaanza kuona kumbe kumtafuta Mungu hakuna faida. Iweje leo namtafuta Mungu alafu bado maisha yangu ni magumu, bado napambana, lakini sioni kwamba dalili yoyote ya kwamba mimi naweza nikafika sehemu fulani. Huyu mtu taratibu anaanza, ile imani yake inaanza kupungua. Lakini kwa yule ambaye maisha yanaenda vizuri, naye ana changamoto pia. Ana changamoto pia. Kumbuka pia maisha mazuri yanaweza kukufarakanisha na Mungu, kwa sababu unaweza ukaona saizi yes, na maisha mazuri, sina shida, sioni changamoto yoyote, nimtafute Mungu wa nini saizi? Nimtafute Mungu ana faida gani? Nimtafute Mungu wa nini saizi? Kwa kumbe yeye anachukulia kwamba kumtafuta Mungu ni ule wakati wa shida tu, ni ule wakati ambao una matatizo. Kumbe sio. Haijalishi unapitia katika maisha gani, yawe mazuri yawe ni mabaya, unatakiwa utengeneze mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu maisha mazuri ndio ambayo bila Mungu ina maana usingekuwa na maisha mazuri. Lakini wewe ambaye una changamoto ya maisha, kumbuka kwamba si kwamba maisha hayo utayaishi milele. Ina maana hutakiwi kukata tamaa, hutakiwi kuacha, hutakiwi kuvunja uhusiano mwema wewe na Mungu. Unatakiwa uendelee kutengeneza mahusiano mazuri ili pale Mungu atakapoona ni wakati wa kuinua, ni wakati wa kubadilisha, basi hiyo siku itafika na utakuwa na maisha mazuri. Maisha ya Ukristo kwa watu wengi saizi yapoje? Watu wengi saizi yani maisha ya Ukristo, watu wengi tumezoea kwamba mimi nitamtafuta Mungu endapo nikiwa na tatizo, mimi nitamtafuta Mungu endapo nikiwa na shida, au nikiwa nataka kufika sehemu fulani. Ndipo ambapo unamkumbuka Mungu na unaenda unaanza kumtafuta Mungu. Hili tunaliona wapi? Hili tunaliona katika kitabu cha Mithali 1 mstari wa 27 na wa 28. Biblia inasema, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, na taabu zitakapowafikia. Mstari wa 28, ndipo watakaponiita nami sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba watu wengi pale tunapoharibikiwa ndipo tunakumbuka kumtafuta Mungu. Yaani pale ambapo unaona saizi nimeharibu, ndipo unaanza kumtafuta Mungu. Kumbe kuna Mungu jamani, kumbe tumtafute Mungu. Kumbe anaanza kwenda kanisani, hata kama hakuwahi kwenda kanisani, hiyo siku ataenda kanisani. Lakini kumbe tuna nafasi ya kwamba haijalishi ni wakati gani unatakiwa kumtafuta Mungu. Na katika neno hili Mungu anasema, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, na tabu zenu zitakapowafikia. Yaani mtu anapokuwa na tabu ndipo anakumbuka, jamani Mungu yuko wapi? Jamani Mungu, natakiwa nimtafute Mungu. Mungu anasema ukimuita hata kuitikia, ukimtafuta naye atakuwa busy kama ulivyokuwa busy wewe, kama ulivyokuwa mbali na yeye. Hivyo wapendwa, kwa nini tufike huko? Kwa nini uhusiano wetu uwe vibaya kiasi hiki? Tunakumbuka pale ambapo tayari kila kitu kimeharibika, wakati tulikuwa na nafasi ya kumtafuta Mungu. Lakini kwa wale ambao wanamsikiliza au wanamtafuta Mungu kila wakati, ukisoma ile Mithali 1 mstari wa 33, Biblia inasema, bali kila anisikilizaye Atakaa salama naye atatulia bila kuogopa mabaya. Hivyo wapendwa, usalama wetu upo mikononi mwa Mungu. Ukitaka kuwa salama, kuwa mikononi mwa Mungu. Ishi ndani ya Kristo. Huko ndiko usalama wako upo. Lakini pia kwa kumalizia, ningependa jamani, mazingira yasitubadilishe, yasiondoe uhusiano wetu sisi na Mungu. Marafiki wasitubadilishe, wasiondoe uhusiano wetu na Mungu. Pia maisha tunayoyapitia yasitubadilishe, yakaondoa uhusiano wetu na Mungu. Asanteni sana kwa wewe ambaye uvumilivu wako umesikiliza maneno haya, ujumbe huu. Ninakushukuru sana. Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kupigania. Lakini pia ningependa kukusihi wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, unaendelea kuwa pamoja nasi kila Jumapili tutafute. Kila Jumapili ingia YouTube, nenda Senior Media Tanzania, kipindi chetu pendwa cha Sunday Power. Utapata ujumbe wa neno la Mungu, utapata ushauri, lakini pia tutazungumzia vitu vingi sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Nimalizie kwa kuomba. Asante Mungu mwenye nguvu, asante jemedari wa vita, asante hata kwa maneno haya ambayo Mungu, si kwamba ni mimi nilikuwa nayatoa, bali ni wewe ambaye ulikuwa unayatoa. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Lakini Mungu tusaidie kuyaishi haya maneno ambayo jemedari wa vita umezungumza nasi. Tupige.